So wewe unaenda pale unasema he is incompetent. In matters incompetence, Mr. President, I tend to agree with you to a certain extent. Serikali yako ni ya uongo, kutenga, kudanganya watu. Uliandika mkataba na watu ya Western, ukasema utajenga 1000 kilometers, hujajenga. Umekuwa hapo juzi unafungua transformer. Wewe mimi ulitaka nikusaidie kudanganya Wakenya. In matters kudanganya Wakenya, Mr. President, I'm incompetent. I accept. Because hiyo alikuwa anataka tuende kulaunch barabara na anajua hakuna budget, tukitoka matinga inafanya nini? Sasa hiyo ndio kazi rais anataka nimsaidie. Ndio anasema huyu haelewi programu za serikali. Sasa kwenda kupeleka matinga ukijua hakuna kazi inafanywa, hiyo ni programu ya serikali. He was telling me to go and defend Adani. Tulikuwa na Eugene Wamalwa huyu mheshimiwa na Onyonka kwa mazishi Kitale. Huyu Onyonka akaamuka akalima serikali mambo ya Adani, na mimi nakaa tu pale. I don't want to nod because I'm still in office. That Adani thing is the worst form of corruption in this country. So mimi nilipoamuka, I never responded. So one of the PAs ya mkubwa akanipigia simu. Mtu yuko huko, mtu ya standard 6. Eh? Wewe ni deputy president ya saa ngapi? Maana ya deputy president, you speak last. Ndio ile maneno yote iko baya ya serikali ukanu. Kwa nini huyo Onyonka alilima serikali mambo ya Adani and you are not defending? Nikamwambia, I cannot answer you. Tell your boss to call me. So president amenipigia, nimemwambia mimi siwezi. That thing is corruption. I cannot defend it, Mr. President. I cannot. That is why he is saying I was not defending government programs. Sasa corruption, is it a government program? So wanasema ati I'm incompetent. Hii mtu hakuna kitu anaelewa. Sasa kama serikali ni wizi tupu, sasa what is there to defend? Walinipeleka Senate ati nimekataa watu watolewe Nairobi River. Walinishitaki nimekataa watu wafukuzwe Marikiti Market. Those are things I could not do.